Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه. Enyi ndugu katika imani, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Na baada ya wasia huo, tukiwa tunaendelea na darsa zetu za kitabu Masail al-Jahiliyati, leo tutafanya marejeo kidogo ya mlango ambao tumeusoma, ziyadatuhum fil ibadati ala ma shara'ahu Allah, kuzidisha watu ambao wenye tabia za kijinga katika kumwabudia Mola wao, huzidisha baadhi ya mambo ala ma shara'ahu Allah, zaidi ya yale ambayo amewekea sheria Allahu jalla jalal. Wa naqsihim minha, na kupunguza kwao katika ibada hizo. Watu wenye tabia za kijinga iwapo watafanya mambo ya ibada, ima watazidisha au watapunguza kuliko vile ambavyo amewaelekeza Mola wao. Aziyadatu fil ibadati, tukizungumza katika kuzidisha kwenye mambo ya ibada, kafi'lihim yawma Ashura, kama kile kitendo chao walichofanya watu wajinga, yani Mayahudi na wengineo, kuhusiana na yaumu Ashura. Mtume alipofika pale Madina aliwakuta mabwana wanaifunga siku hii, akawauliza limadha, kwa nini yasumunahu, wanaifunga siku hiyo? Qalu, walisema liannahu yaumun, kwa sababu hiyo ni siku ambayo najallahu Musa wa qaumahu, alimuokoa Mwenyezi Mungu nabii wake Musa na jamaa zake. Wa ahlaka fihi Firauna, na akamwangamiza katika siku hiyo Firauna na jamaa zake vile vile.
Wasamahu Musa, na Musa mwenyewe akaifunga siku hiyo. Wa nahnu nasumuhu, na sisi tunaifunga siku hiyo. Sasa Mtume akaambia, ikiwa ni hivyo, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tunastahiki kufunga zaidi, tunastahiki kumfanyia haki Musa zaidi, sisi tuna wajibu zaidi kwa Nabii Musa kuliko hata nyinyi. Kwa hivyo Mtume na yeye akaifunga, na pia vile vile ikawa ni sheria katika Uislamu, sunna kabisa kabisa siku hiyo kufunga. Sasa Mayahudi wao baada ya funga jaaluhu idan, wakaifanya kwamba siku hiyo ni Idi. Yuzayinuna fihi buyutahum, wanapamba katika siku hiyo majumba yao. Wayuzayinuna fihi auladahum wa nisaahum, na pia katika siku hiyo wanawapamba watoto wao na wake zao vile vile. Wayatabiruna idan mashru'an, na wanaizingatia kwamba hii ni idi ambayo imewekewa sheria. Kwa hiyo wao walizidisha. Baada ya kufunga sasa wakayaleta mengine ambayo hayamo katika sheria ya dini. Hiyo ni tabia ya watu ambao wajinga, ni tabia za Kiyahudi, ni tabia za watu ambao wasiotaka sheria Mwenyezi Mungu. Wakifanya ibada basi wao lazima wanazidisha katika ibada hizo, na ikiwa hawafanyi ibada basi yunakisuna minha, wanapunguza katika ibada hizo. Wanaksuhum minha, na mapungufu yao katika hizo ibada, katarki luqufi biarafat, kama kuacha kusimama pale katika viwanja vya Arafa. Wameona kwamba hilo sio jambo ambalo zuri, ni tabia moja mbaya mno, ambayo tabia ya kijinga, kwa sababu innahu min baqaya dini Ibrahim, hiyo kusimama Arafa ni katika mabaki ambayo aliyoacha Nabii Ibrahim, lakini wao wanasimama katika maeneo ya Muzdalifa. Wa hadha naqsun fil ibada, na hili ni upungufu kabisa kabisa katika mambo ya ibada, kwa sababu Mtume alipohiji alisimama katika viwanja vya Arafa. Wanasema kwamba katika kusimama viwanja vile kwao si halali, ni kwenda kinyume kabisa na utaratibu. Kumbe wanapunguza katika sheria ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye amesema thumma afidu min haythu afadha an-nasu, yani min Arafa. Simameni bana, simameni na tekelezeni ibada ya hija kwa mujibu wa vile ambavyo watu waliopewa sheria walitekeleza. Yani hapa panakusudiwa kwamba kusimama katika maeneo ya Arafa. Wa hadha raddun ala almushrikina, na hii wanarejesha washirikina kiasi ambacho wao walifanya katika maeneo ya kusimama viwanja vya Arafa kwa wao ni marufuku kabisa, wakasimama katika maeneo ya Muzdalifa. Hapo wamepunguza katika jambo la ibada. Mlango mwingine, tarkuhum ma aujaba Allahu alaihim min babil war'i, kuacha watu wenye tabia za kijinga yale ambayo Mwenyezi Mungu amewajibisha kwao kwa mlango eti na kudai kwamba wao ni wacha Mungu, wanajitekasa na hayo. Tarkuhumul wajiba, kuwacha kwao wajibu, waraan, hali ya kujitakasa kwamba wao wamefuka katika daraja ya kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hivyo huacha baadhi ya mambo ambayo ni wajibu kwa sababu yatawashusha imani zao. Yataqarrabuna ila Allahi bitarki alwajibat wajibi, hujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuacha mambo ya wajibu. Mithlu luqufi bimuzdalifa, kama ile kusimama Muzdalifa.
Badala alwuqufi biarafa, badala ya kusimama Arafa, yazamuna annahu, wanaacha kusimama Arafa, wanaenda kusimama Muzdalifa. Kwa nini wafanye hivyo? Naam, wanafanya hivyo yazamuna, wanadai annahu war'un, kwamba huo ni uchamungu zaidi, liannahum, kwa sababu wao ahlul haram, ni watu wa haram, wala yakhrujuna ila Arafa, wala hawatoki kabisa kabisa kwenda katika viwanja vya Arafa, liannaha min alhilli, kwa sababu wao tayari washahalalika, imekuwa ni halali tena kufanya baadhi ya vitu. Fayakturukuna alhaqa, kwa hiyo huliacha jambo la ukweli kabisa, tawarruan, hali ya kujistahi, kustahi heshima yao kwamba wao ni wacha Mungu zaidi. Wakenda wakasimama Arafa kule, watapata tabu, watakuwa kabisa ni watu ambao wataonekanika sio. Wakadhalika man tarakahum min tarkihim alhaqqa tawarruan annahum yatufuna bilbaiti urra, na katika jambo lao ambalo wanaacha jambo la ibada kwa mawazo yao huhisi kwamba ndio ucha Mungu zaidi, ni pale wanapotufu nyumba Mwenyezi Mungu uchi, wayatrukuna satra al-aura, wanaacha kujihifadhi na wanaona kwamba hili ni jambo la haki kabisa. Wakivaa nguo wataonekanika kwamba hawa si wacha Mungu. Yaquluna la natufu bithiyabi, sisi hatuwezi tukazunguka kwenye hii Alkaaba kwa nguo, tumevaa maguo, sisi hatuwezi kufanya jambo hilo. Asaina Allah fiha, tukifanya kutufu na nguo hizo tutamkera Mwenyezi Mungu. Sasa huwa wanatufu uchi kabisa kabisa. Mlango mwingine, taqarrubuhum ila Allahi, kujikurubisha kwao kwa Mwenyezi Mungu, bitarki tayibati, kwa kuacha vile vilivyokuwa vizuri, min rizqi, katika mambo ya riziki, wa tarki zinati, na kuacha kujipamba au kuvaa nguo nzuri. Wanavaa mtu maguo machafu au maguo ambayo yana maraka haraka, yamekunjana kunjana, hapo ndo ataonekanika mcha Mungu. Lakini kuvaa nguo zilikuwa nzuri au kuvaa nguo ambazo hazikuchanika chanika, basi wao wanahisi kwamba ule sio cha Mungu. Vile akionekanika kwamba mtu ana nyumba dhaifu kabisa, kila wakati yeye na tasbihi, nguo zimechanika, nguo ni chafu kabisa, wanahisi kwa wao ndo cha Mungu zaidi. Kwa hiyo wao wanaacha kabisa kujipamba kabisa, kujitia manukato, mtu anaacha jambo hilo kwa sababu wanahisi ni katika kibri kilichokuwa kikubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Taabuduhum bitarki alwajibati min arrizqi, kuabudia kwao katika kuacha mambo mazuri ya riziki, wa tarki zinati fil libasi, na kuacha kujipamba vizuri na kujitia manukato katika kivazi, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajaharamisha, wao wanakuwa wanajiharamishia. Tawarruan wa taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini hiyo na itikadi ya watu wajinga na itikadi ya manaswara, wao wanaacha katika vyakula ambavyo vizuri, na wale ambao wanafanana na manaswara wakiwa ni masufi almuntasibina ila alislam, ambao wanajinasibisha katika Uislamu, huacha vyakula vilivyokuwa vizuri na nguo zilizokuwa nzuri na makazi yaliyokuwa mazuri. Wanafanya hivyo taabudan lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya kumwabudia Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Na hufika pahala wakaacha kuoa mpaka wanawake, anakuwa mtu haowi tena, kwa sababu hiyo ashafika daraja kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa sana, atakuwa walii. Kwa hivyo mke huyu atamsababisha kukata ibada, Mke huyu atamsababisha kwamba yeye hatakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Yalitokea mambo haya wakati wa Mtume. Mtume akagomba baadhi ya masahaba akaambia, mimi nafunga na nafungua, lakini mimi nasimama usiku, lakini mimi nalala na wake zangu vile vile, naoa mimi wanawake vile vile. Kwa hivyo watu wenye itikadi ambazo za kisufi hufika wakati kuoa tena kwao hakuna kabisa kabisa, au anapokuwa ahali yake yuko katika hedhi kwa kipindi kile, inakuwa ni haram kabisa kabisa kulala naye kitanda kimoja, au hata kama kumgusa, wanamwekea chumba chake special hakadha. Mpaka leo yapo baadhi ya maeneo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul man harrama zinata Allahi, sema Muhammad, nani aloharamishia mapambo Mwenyezi Mungu, allati, mapambo ambayo akhraja liibadihi, ameyatoa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake, watayibati, na vyakula vilivyokuwa vizuri vizuri, mina riziki, katika riziki ambazo wamepewa. Nani aloharamisha vitu hivyo? Ya ayuha alladhina amanu, Mwenyezi Mungu akasema tena kuambia walioamini, enyi wale ambao mmekubali maagizo ya Mola wenu, mmeamini sawa sawa, la tuharrimu tayyibati, msizuie mambo mazuri, msiharamishe mambo mazuri, ma ahalla Allahu lakum, yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni. Wengine wakaharamisha mpaka baadhi ya wanyama, wakasema kwamba hawa ni kwa ajili ya mizimu yetu sisi, hakuna ruksa kabisa kabisa kula wanyama hawa. Tayib. Mlango mwingine, da'awatuhum nnasa, kuwalingania wao watu, ila dhalali, kuwapeleka katika upotevu. Baada ya kuwa wao wameganda kwenye upotevu, sasa hawakubali, wanatumia mbinu za kuweza kuwalingania viumbe Mwenyezi Mungu wende katika upotevu. Da'awatuhum nnasa ila dhalali, kawaida ya watu ambao hawataki sheria Mwenyezi Mungu iende mbele, ikubalike mbele ya viumbe, aabudiwe Mwenyezi Mungu wahdahu, basi hawatosheki na wao. Lan tarda anka alyahudu wala nasara, hawatakuwa radhi kabisa kabisa wakuachie tu Mayahudi uishi katika ulimwengu huu kwa mfumo wa Kiislamu, hata siku moja kukubali. Hawatakuwa radhi kabisa hata tattabia millatahum, mpaka na wewe Muislamu uliokamata dini yako sawasawa ukubali kufuata menendo yao, taratibu zao, vikao vyao na hata itikadi zao vile vile. Ndo sasa hivi kila baada ya muda saa 10 pale watu wanakwenda kuangalia kwenye vioo mpira, watu wanaangalia. Ni mitindo maalum hiyo ambayo imepigwa kwa bakora kubwa mno kwa Waislamu. Si shekhe, si msomi, si nani, wengi katika wao kila mmoja ana timu yake na wachezaji wake. Nafika saa 6 mtu baada ya kukamata kitabu kusoma hana muda, yuko tayari kwenda kukaa kwenye kioo mpaka saa 6, saa 7, 8, wanaangalia mambo ya upuuzi. Hakuna labda pengine yeye ameenda kukaa pale kwa ajili ya tanshit badanihi, kukipa mazoezi kiwiliwili chake, basi amekaa tu, huku ahali yake nyumbani msubiri, huku watoto msubiri, angalau wafundishe, yeye amekaa kwenye kioo. Haya mambo kwa hakika yameandaliwa vipi? Waislamu tutawatoa katika kitabu chao? Basi hizi ni katika sampuli na mitindo ambayo tunavutwa sisi Waislamu. Kwa hivyo hakubali kabisa Mayahudi na Manasara mpaka mkubali kufuata mambo haya. Kwa hakika hapa Unguja yalikuwa hayapo, lakini watu wanaiga, Waislamu wanaiga, wanakopi kabisa. Mpaka sasa hivi nyingi katika nyumba za Waislamu mke na mume wanashindana katika mambo ya mpira, mmoja yuko timu nyingine na mke naye yuko timu nyingine, na ugomvi unatokezea nyumbani. Inafika wakati mtu mpaka anamweka rahani mkewe, bana, timu fulani ikifungwa bana, mimi ninakuachia mke wangu, na hasha tokezea mpaka ukawa ni ugomvi hakadha. Basi lan tarda anka alyahudu wala nasara hatta Tabi'a millatahum. Kwa hivyo da'awatuhum nnasa, kuwaita kwa watu ila dhalali, wanawaita kwenye upotevu, bighairi ilmin, pasina utaalamu, pasina ujuzi. Wa da'watu nnasi ila dhalali, na kuwaita watu katika upotevu, manake targhibu annasi, kuwapendezesha watu katika jambo la upotevu, kwamba wewe ukishiriki katika meseji hii kuchangia lolote, basi wewe utashinda milioni kadhaa, na mshiriki wa kwanza katika timu hii atashinda milioni kadhaa. Yani targhibu nnas, anawapendezesha watu na kuwavuta kwa mitindo mbalimbali. Wanaletwa watu pale, huyu ameshinda kiasi fulani cha kibunda cha fedha. Hatimaye mtu anaingia kichwa kichwa, hali ya kuwa mna jambo. Fi mukhalafati alhaqi, anafanya hivyo watu wende kinyume na ukweli, watu wende kinyume na haki. Tayib, mlango mwingine, da'watuhum nnasa ila alkufri, watu wenye tabia za kijinga kuwaita kwao watu kwenda katika ukafiri. Kule bighairi ilmin, huku sasa maa alilmi, pamoja na utaalamu wa hali ya juu. Na iwapo mtaukubali katika taratibu zao, tabia zao, mifumo wanaokuja nao katika nchi zenu, katika mitaa yenu, katika itikadi zenu, ni kwamba yarudukum baada imanikum, watakupelekeni, watakurejesheni baada ya imani yenu mliokuwa nayo, kafirina, mkawa ni makafiri. Unakwenda mpaka baadaye unakufuru. Si utachaguliwa bwana, wewe utakuwa ni kiongozi katika timu fulani. Ukishachaguliwa kiongozi wa timu fulani, wewe mwisho wa habari unapewa mikoba, inapangwa kamati, wewe na wewe utakuwa ndo uendaji kwa mtaalamu, mkatake magoli sehemu fulani. Na wewe utakuwa wewe likishapatikana tokeo la kwamba mtaalamu amesema watu fulani wende wakalale kaburini usiku, utakwenda wewe na wewe, hiyo ndio kazi yenu hiyo. Hatimaye mtu anakwenda kweli bwana anakufuru. Yarudukum min baada imanikum kafirina, watakurejesheni baada ya kuwa na imani yenu, watakupelekeni katika ukafiri. Hawa sasa, mlango huu unaokuja kwamba wanawaita watu kwenda katika ukafiri, lakini kwa utaalamu, kwa elimu ya hali ya juu. Da'watuhum iyahum ila al-kufri, kuwaita kwao watu wajinga na watu wasiotaka sheria makafiri, kuwaita baadhi ya Waislamu kwenda katika ukafiri, maa alilmi, pamoja na utaalamu sana. Wa hadha sinfun akhar min duati ad-dalal, na hili kundi hili jingine ni katika kumoja miongoni mwa walinganiaji wapotevu. Wa hum yad'una ila sarfi nnasi, na wao wanawaita watu kuwageuza anil haqi, waachane na ukweli, maa maarifatihi, pamoja na kwamba wao wanaujua ukweli, lakini baghyan wa inada, kwa ajili ya kufanya jeuri na kuchupa mpaka kwa maksudi. Si kwamba ni wajinga, wanajua. Ukenda baadhi ya mitaa, hasa mashamba huko, wale walokamata khatamu za misikiti, ikiwa ni watu ambao hawaelekezi vizuri Qur'ani, hawaitafsiri ilivyo Qur'ani, hawaisemi inavyostahiki, wanaficha ficha baadhi ya mambo. Hata kama anasomesha, hata kama atakuwa anapenda kwenye mimbar, lakini atazungumza vile vitu ambavyo viko kwenye matamanio yake. Ukweli hauwezi kabisa akazungumza. Wakitukia vijana wakizungumza ukweli, Wafuasi wake anawapa vipande vya aya ambavyo vinakwenda sambamba na matamanio yake. Ule ukweli kabisa hauzungumzi, atapa makombora, atapiga makombora na kuwasuka vijana wake kwamba hawa wako hivi, hawa wanataka kutenganisha jamii, hawa wanamna kadhaa kadhaa kadhaa. Kumbe anaficha maovu yake kwa kupitia aya mbili tatu kwenye Qur'an al-Karim. Yanafanya sana katika baadhi ya misikiti, wale ambao wamekamata khatamu hawataki kabisa sunna iendelee, hawataki kabisa Qur'ani tafsiriwe vilivyo kabisa. Mtu ana makorokoro yake anaficha kwa sababu ya maneno mawili matatu kwenye Qur'ani al-Karim. Basi hizi ni mbinu maalum ambazo wanazitumia watu wasomi wasiotaka ukweli kabisa kabisa. Utamshangaa Muislamu, yeye ni shekhe kabisa kabisa, ana kazi ya ujenzi, vibarua wake ni wanawake hivyo, wanawake kabisa kabisa ndio vibarua wake. Mwanamke akishakuwa kibarua na kama anachukua tofali anakamata zege, yeye ndio mpelekaji pale. Unafikiri atakuwaje? Hizo nguo zake zitakuwaje? Na akifika kazini nguo anavua mwanamke bana, huku akisha kuondoka pale, ende akalinganie watu mema, alinganie watu kheri. Ghuddu absarakum, inamisheni macho yenu chini kabisa kutokana na wanawake wa yeye anao vibarua. Unajua atakayotekezea ni nini pale? Hakadha. Sasa mtu kama huyu duatu dalal, ni katika watu walinganiaji wa upotevu sana. Wahum yad'una an-nas, sarfa an-nas, yad'una ila sarfi an-nas, wanawalingania watu kuwageuza katika ule ukweli, maa maarifatihi, pamoja na kwamba yeye mtu anaujua. Wasinfu al-awwal alladhina kanu yad'una an-nasa bighairi ma'rifati al-haq. Kundi la kwanza lilikuwa linalingania watu ambao halina utaalamu, lakini hili la jua bana. Wa Iblisu, na Iblis na yeye jaa ila qaumi Nuhin, alikuja kwa watu wa Nabii Nuh. Ukiona watu wa namna kama hii, mashekhe kama hao ambao labisu libasa al-imani, walovaa vazi la kiimani kisura, lakini ndani yake kwa hakika yanayofanyika ni mambo makubwa mno kabisa. Dhahiruha annaha hasana, ukiwaona utaona Allah, mambo wanawafanya kwa hakika ni mazuri. Wa batinuha kufurun, lakini undani mambo kwa hakika ni mambo ya ukafiri kabisa. Hatimaye 40 yake inafika, mtu anakamatwa na mke wa mtu nyumbani, huku ni shekhe anainuka kisimama mbele za Waislamu kujitakasa, mimi ikiwa yupo ambaye anandai na aseme na kadhalika. Hatimaye kuwa anakamatwa na mtoto wa watu bana. Basi watu kama hii hawa kwa hakika fitnatun fil alamin adhima, ni mtihani mzito katika ulimwengu tena ulio mkubwa sana kabisa. Ndio watu ambao wenye kurejesha nyuma Uislamu. Utaona walivyovaa kanzu zao, kwa hakika ni nzuri sana, zinapendeza, utasema hakuna kama huyu, lakini lo, ama kweli Mwenyezi Mungu amesema kweli kabisa, na hutompata mwingine asdaku, mkweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kasemaje? Huwa a'lamu biman ittaqa fala tuzakku anfusakum, msitakase nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumjua nani hasa peke yake, si mtume, sio malaika, sio wewe. Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye kumjua hasa nani katika waja wangu alofika katika steji hasa ya kuniogopa mimi. Ni kweli kabisa kabisa. Tunavyoonekana kabisa sivyo tulivyo katika matendo yetu ya siri, tuko vengine. Tayib, namna kama hii aliitumia Iblis alaihi lana, Alikwenda kwa jamaa zake Nabii Nuh. Lamma wajadahum, wakati alipowakuta na Iblis, qad hazinu ala salihina, wamekuwa na huzuni sana, watu wema wao tayari washaondoka, mashekhe wao washaondoka, walobakia ni wajinga watupu tu. Jaahum, basi akawajia, bitariqi dini, aliwajia kwa njia ile ile ya kidini. Aliambiaje? Sawiru suwarahum, wekeni mapicha yao, min ajli, kwa malengo maalum, idha raaitumuha, mkiyaona mapicha yale, an tanshitu ala alibadati, mtachangamka katika ibada, itakuwa ni motisha fulani ambayo inakutieni ham. Mkimwona sura fulani anainuka pale au anarukuu au anasoma, hii itakuwa ni sababu itakuchangamsheni katika ibada. Fanyeni hivyo. Watadhkuru ahwalahum, na mkiona picha zao zile kumbukumbu lazima zije hapa, bana alikuwepo shekhe fulani na sura yake ndio ile pale. Wasalahahum, na mtajua wema wao, wadinahum, na dini yao. Fayunshitunakum ala alibada, hii kumbukumbu hii itakuchangamsheni katika mambo ya ibada, mtasogea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzuni itaondoka juu ya watu hawa. Fahuwa jaahum bitariqi nasiha, aliwajia katika njia hiyo ya nasaha, wa tariqi dini, na kwa njia ya dini. Wa huwa yuridu, na ye analolitaka, anna hadhihi suwara, kwamba sura hizi takunu asnaman fi nihaya, mwisho kabisa zitakuwa ni masanamu muda wa mwisho huko. Fakanat asnaman ba'da dhalika, yakani masanamu. Lamma mata ahlul ilmi, walipoondoka duniani watu waliokuwa na ilmu zao. Watu waliokuwa na ilmu zao bana, ndio ambao yuslihuna alibada walbilada, ndio peke yao wenye kutengeneza waja wa Mwenyezi Mungu na miji vile vile. Amani inapatikana kwa sababu ya kupatikana watu wenye elimu ya dini, hakuna wengine. Wanaotengeneza miji, wanaotengeneza raia ni alulamau. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema warathatul anbiya, ni warithi kabisa kabisa wa mitume, kwa sababu ya kazi kubwa mno waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesemaje? Shahida Allahu, mwenyewe ametoa ushahidi, annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna afaa kuabudiwa isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah wal malaikatu wa ulul ilmi, na hata waliopewa elimu kasemaje? Qaiman bil qist. Hawa nao pia vile vile Mwenyezi Mungu amewapa ushahidi mkubwa mno. Kwa hivyo wenye kutengeneza miji bana ni wanawachuoni, hakuna wengine. Wenye kutengeneza watoto ni walimu wa dini ya Kiislamu kabisa kabisa, sio biology, sio chemistry, sio English language, bal ni kitabullahi ndicho ambacho kinatengeneza jamii. Amani inapatikana kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, na watu kitakapokosekana hichi ndio zogo litatokezea, watu kuuana, kupigana, kumwagana damu, kwa sababu hakuna kitu kinachowa control, hakuna imani katika vifua vao. Basi Mwenyezi Mungu yusallitu ba'dhum ba'dha, anawasalitishia baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Tizama miji ambayo imeepukana na kitabu hichi, watu wanavyouana. Sisi tunapata bana habari kwenye taarifa za habari bana, kwenye matelevision, kwenye magazeti, kwa sababu ya kukosekana kitabu Allahi alladhi ja'alahu nura, ambacho imekifanya nuru, yahdi bihi man yashau, anamuongoza kwa nuru hiyo amtakaye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo walipoondoka watu wenye kupewa elimu ya dini, wa mata hadha aljailu, na kizazi hichi kikaondoka duniani kabisa, kikaja kizazi kipya hakina elimu ya dini. Hata kama kinasoma skuli, kinasoma wapi, elimu iko, lakini sio ya dini. Basi lilipokuja kundi hilo, Qala shaitanu, shaitani akaambia, in abakum, hakika baba, in abaakum, baba zenu, ma nasabu hadhihi suwara, hawakuweka sura hizi illa liyabuduha, isipokuwa wameziweka kwa ajili ya kwamba waziabudu. Wabiha, na kwa ajili ya sura hizi, kanu yusquna almatar, wao walikuwa wanaenda wakiomba mvua. Faabuduha, na nyinyi ziabuduni, ombeni mvua, min duni llahi, kinyume Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapomuomba anaweza akachelewa. Nendeni kwenye masanamu haya machura aliochora haya, nendeni mkateke mvua. Kadha aliwaendea shetani kwa sura ya namna kama hiyo. Wakadhalika duatu dalal, na pia vile vile walinganiaji wapotevu, la yatuna linnasi, hawaji kwa watu, bidawati ila shari lmakshufi, kuwalingania kwenye shari ambayo iko wazi kabisa. Innama, hakika si vinginevyo, yatunahum, wanawajia watu mitaani, bitariqin muzakhrifa, kwa njia ambayo imepambwa sana kabisa, kwa sura ya kidini. Anakuja, anaweza akaja akazungumza maili matatu kwenye aya Qur'ani, na pengine awe ni hafidhul Qur'ani al-Karim. Yuhassinunaha linnasi, njia hizo na mawaidha hayo wanapamba kwa watu, lakini mwishoni kabisa yahsulu lahum maksuduhum, malengo yao sasa, mkisha waikia kwenye mifupa, mkisha hapa mihrab za misikiti hizi, malengo yao tayari yashatimia. Wanaita katika ule upotevu waliokuwa nao na katika itikadi waliokuwa nao na katika msimamo waliokuwa nao vile vile. Nyinyi mtaona kwamba huyu ni shekhe mzuri sana, kumbe ana malengo yako mengine. Jambo jingine, mlango mwingine, almakru shadidu, ni vitimbi vikubwa sana, litathbiti shirki, kwa ajili ya kuthibitisha na kuweka kabisa kabisa ushirikina, wa daf'i lhaqi, na kuiweza kabisa kuiondoa haki. Almakru lkubaru, vitimbi vikubwa, kafiili qaumi Nuhin, kama vitendo vya watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh. Walmakru ni nini? Almakru huwa isalu lmakruhi, ni kufikisha kero, madhara, bitariqatin khafiyatin, kwa njia ambazo zimejificha sana. Unaweza ukimuona mwenzako yuko dukani, wateja wanaingia sana, wewe unaenda kucheka naye, unazungumza naye, kumbe unamfanyia mwenzako ubaya, yeye mwenyewe ajui, yeye anahisi na mwenzangu anakuja kabisa kabisa, kumbe kinyume nyume unamfanyia uovu wa kujificha kabisa kabisa. Usiku unakwenda na damu bwana, unamwaga damu pale, unakwenda na mizizi ya kishirikina, unamfanyia ubaya mwenzako. Isalu lmakruh, kupeleka kero, bitariqatin khafiyatin, kwa njia ambazo zimejificha sana. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, wa makaru makran kubbara, watu wa Nabii Nuh walifanya vitimbi vikubwa mno kabisa kumfanyia nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh, vikubwa mno kabisa, mpaka akaambiwa tengeneza jahazi, tengeneza jahazi na wewe nitakunusuru na wafuasi wako waliokuamini, lakini wengine nitazamisha baharini. Na ninachokwambia, la tukhatibni fil ladhina dhalamu, usinizungumzie kuhusiana na watu waliodhulumu nafsi zao, nitakapoleta adhabu kwamba labda kuna fulani na fulani, hapana. Waqalu, na katika vitimbi vyao walisema, la tadharunna alihatakum, msiache kabisa miabudia yenu hii, wala tadharunna waddan wala suwaa, wala msimache huyu Wadda wala Suwaa, wala Yaghutha wa Yauqa, Na wala msimache huyu kuporomoka na kuomba mvua, kuomba watoto Yaghuth na Yauq na Nasra vile vile. Hawa bana kwa hakika ni waabudiwa wakubwa sana, wanatuletea kheri, wanatuletea mvua. Mtu ana shida zake anaenda kuomba pale, anatatuliwa. Waqad adallu kathira, na kwa hakika walipoteza wengi sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye waliyu alladhina amanu, ni walii wa wale ambao wameamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kabisa kabisa ukishimwamini Mwenyezi Mungu hakuachii, anakutoa katika viza na anakupeleka kwenye nuru. Na wale ambao mataghuti makafiri, auliyauhum taghutu, makafiri wao siku zote mtu aloachana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, walii wake, kipenzi wake anakuwa ni hirinzi, kafunga kabisa mashetani. Wanakuwa mawalii wao na vipenzi wao vikubwa kabisa ni mataghuti, wala hasikii lolote la Mola wake, hata mpelekee nini. Yukhrijunahum, kawaida yao wanayofanya, wanawatoa hao mataghuti waliowafanya vipenzi katika binadamu, wanawatoa minan nuri ila dhulumati, kuwatoa kwenye nuru wanapeleka kwenye upotevu. Mlango mwingine, iktidauhum, kufuata kwao na kuiga kwao. Biman, kumuiga na kumkubali na kumfuata mtu ambaye la yasluhu lilqudwa, haifai, hailaiki kabisa, haielekei kwamba yeye ni kigezo afuatwe. Lakini sisi hata kama watu tamuona kwamba huyu tabia zake sizo, hata kama shekhe huyu ana vitendo vibaya, sendo tamuiga. Na Qur'ani al-Karim tunaisoma, sijui kabisa tuna msiba gani mpaka kuwaiga. Hata kama mtu ana makorokoro yake ya upotevu tunamkubali bana, hata kama anauvuruga Uislamu lakini tumkubali, tumpokea. Sasa iktidauhum, kawaida ya watu ambao si wasomi, kawaida ya watu ambao imani zao finyu, kawaida za watu ambao wenye tabia za kijinga, iktidauhum, kawaida yao huwa wanamfuata biman la yasluhu lilqudwa, kwa yule, kwa mtu ambaye haifai kabisa, hana mwelekeo yeye wa kufuata kabisa kabisa. Inna aimmatahum, hakika viongozi wao watu ambao ni wabatil, watu wenye tabia za kijinga, viongozi wao imma alimun fajirun, atakuwa ni mwana wa chuoni lakini muovu, wa imma abidun jahilun, na imma atakuwa yeye ni mjinga, ni mwabudiaji lakini mjinga, hajui, anaabudu tu, anasukuma tu, hata mambo ya ibada mwenyewe hajui. Kama fi qawlihi ta'ala, kama yalivyokuja hayo kwenye tamko la Mwenyezi Mungu aliposema afatatmauna, kuambia wanachuoni wa Kiyahudi, hivi nyinyi mnataraji, mnategemea an yu'minu lakum, paaminiwe kwenu nyinyi. Waqad kana fariqun minhum, na ilhali ya kuwa limekuwa kundi miongoni mwenu, yasmauna kalam Allahi, wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma yuharrifunahu, ikisha wanabadilisha, wanapeleka katika maana wanaoitaka wao. Na wako katika Uislamu mashekhe waje kufanya hivyo mitaani, katika baadhi ya misikiti wako baadhi yao wanaelewa kabisa kabisa ukweli na wanapelekewa hoja na dalili, lakini wallahi alazim wanazama kule kule. Afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum, na hali ya kuwa limekuwa kundi miongoni mwao, yasma'una kalam Allahi, wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma yuharrifunahu, kisha wanabadilisha kwenye matamshi yake maana zake.
Min ba'di ma aqaluhu, lakini baada ya kuyafahamu, wakija kigundua hapa sehemu hii vijana, ni kwamba watatugundua na sisi tabia zetu tulivyo. Kwa hivyo hata kama mtu amekamata kitabu anafundisha, hakifundishi ipasavyo, anakifundisha kuvuruga vuruga tu, kuwazugazuga baadhi ya Waislamu wasipate kumjua. Utakuta baadhi ya misikiti vinasomeshwa vitabu vya Kisuni, lakini wasomeshaji wenyewe kwa hakika wako ovyo kabisa kabisa. Utashangaa kwa nini huyu anafundisha kitabu kama hichi, halafu msimamo wake uko hivi na tabia zake ziko hivi. Min ba'di ma aqaluhu, wanachafua baada ya kwamba wao tayari washajua. Wahum ya'lamuna, na wanajua kwamba wanachafua. Hiyo ndo tabia ya watu ambao hawataki sheria Mwenyezi Mungu ikubalike, kwa ajili ya kwamba matumbo yao yapate kutuna, wasiumwe na njaa, wawe na mchuzi mwekundu. Basi hubadilisha baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu kuyapeleka kule wanakokutaka wao. Wa idha laqul ladhina amanu, lakini wanapokutana na wale ambao walioamini sawa sawa, qalu amanna, usema bana tuko pamoja nanyi, sio tumaamini bana. Wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin, lakini wanapoondoka pale wakenda kwingine kwa jamaa zao wengine, wanapokaa chemba, qalu atuhadithunahum, huambia wenza wao, hivi mnawasimulia wao, mnazungumza nao, bima fataha Allahu alaikum, kwa yale ambao Mwenyezi Mungu amefungua kwenu nyinyi katika kuwapa mambo elimu, liyuhajjukum bihi, ili wapate kukujadilini kuhusiana na hayo, inda rabbikum, kwa Mola wenu. Afala taqilun, hivi nyinyi wenye kuyafanya haya hamna akili? Awala ya'lamuna, hivi wao hawajui, anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wama yu'lin, ya kwamba Mwenyezi Mungu anayatambua yale ambayo wanafanya siri na wanafanya dhahiri. Wa minhum ummiyuna, na kuna miongoni mwao katika hao la ya'lamuna, ummiyun ni watu ambao hawajui kabisa, la ya'lamuna alkitaba, hawajui kabisa kuhusu mambo ya kitabu, ni wajinga kabisa, illa amaniya, labda matamanio, wa inhum illa yadhunnun, na hawakuwa hao isipokuwa wanafikiria tu mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo baadhi ya watu ambao wenye tabia za kijinga au mashekhe, lakini wanayo mambo yao ambao wanafanya, hawajataka kumkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, wanao makorokoro, anao wanawake pembeni mtu, au anao wizi, anawaibia wenzake, basi hutafuta vipande vya aya akavibadilisha akapeleka kwenye matamanio yake aliyokuwa nayo. Tayib. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu kama hasala minhum, kama jambo hilo lilivyotokea kwao hao Mayahudi, fi qissati zani, kutokana na kisa cha yule Myahudi alozini, fi ahdi nabii, katika wakati wa Mtume, fil madinati, pale Madina. Hinama zana rajulun min alyahudi bimra'atin min alyahudi, wakati alipozini kijana wa Kiyahudi pale Madina na mwanamke mmoja Myahudi, faqalu, wao wenyewe wakaambizana, kwa sababu ndani ya Taura kuna aya inayozungumzia kwamba atakayezini katika wao apigwe mawe bana. Kwa hivyo sasa wakasema, idhhabu ila hadha arrajul, nendeni kwa huyu mtu bana, yani Muhammadi, liannahum, kwa sababu wao yaalamuna, wanajua wazi, anna taurata fiha, kwamba katika kitabu chao Taura ndani yake arrajmu, na aya inayozungumza kwamba mtu atandikwe mawe.
Wahum la yuriduna rajma, na wao hawataki jambo la kupigwa mawe, kufa mtu wake mtu maskhara bana, kwenda wewe ukapigwa mawe mpaka uwawe ni jambo la maskhara, sio maskhara kabisa. Kwa hivyo wao hawataki kabisa jambo hilo. La'allahu, wamekwenda kwa Muhammad, huenda yahkumu fihi ima, atahukumu katika watu wawili hao mjumbe Mwenyezi Mungu, bihukmin ashalin min arrajmi, kwa hukumu ambayo nyepesi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye mwenye huruma nyingi, ni mtu ambaye arsalahu Allahu rahmatan lilalamin jamaa, alomtuma Mwenyezi Mungu kwa binadamu kwa ni rehma wote kabisa katika viumbe. Ni mwenye huruma sana huyu bwana. Kwa hivyo nendeni. Walitegemea kule wataenda kupata hukumu ambayo ni nyepesi kuliko hukumu yao. Fajau ilaihi, wakamjia Mtume, yatlubuna minhu alhukma, wanataka kwa mjumbe Mwenyezi Mungu hukumu, awafumbulia hukumu ile ni nini. Mwanamke yuko pale na mwanamume yuko pale. Ala hadha zani wa hadhihi zania, walikwenda wote wawili kwa mjumbe Mwenyezi Mungu, mwanamume na mwanamke, wanaenda kutafuta hukumu. Wewe utakwenda? Ingelikuwa ni wewe mfano ungekwenda? Farasulu sallallahu alayhi wasallam qala, mtume upesi aliyotupia suala akaulizaje? Ma tajiduna fi taura, hamkuti kabisa katika Taurati ala manzana, kutokana na mtu ambaye amezini, kuna hukumu gani? Hamjakuta jambo hilo kwenye kitabu chenu? Wa fi riwayatin, na kwenye mapokezi mengine aliwauliza Mtume, ma tajiduna fi taurati fi sha'ni rajmi, nyinyi hamkuti kwenye kitabu chenu kwamba mna hukumu ya mtu apigwe mawe? Qalu, hama bwana walijibu, fiha, ndani ya kitabu cha Taurah, annana, tumekuta ndani yake kwenye kitabu hicho sisi la kufanya, nusawidu wujuhahum, tunapaka masizi nyuso zao, tunatia weusi kwenye nyuso zao. Thumma baada dhalika madha, kisha kuna nini? Wanarakabuhum ala wanurakibuhum ala himarin, halafu tukishapaka masizi, tukishawatia rangi nyeusi kwenye nyuso zao, tunaweka juu kwenye ngamia. Wanatufu bihim, halafu tunawazungusha, tukishapaka masizi tunawatafuta punda au ngamia tunaweka juu. Wanatufu bihim, tunawazungusha watu hao, fil aswaqi, masokoni. Hii ndio hukumu ambayo imo kwenye kitabu chetu. Ukitembeza sokoni na unajulikana kwamba wewe umezini, ukiwa umefuatanishwa na mwanamke, thubutu jambo hilo, utaona aibu, utakimbia kabisa nchi. Sio maskara. Ile kitendo cha kutembeza sokoni kwamba fulani huyu amezini na mwanamke huyu, utatamani ardhi ipasuke uingie ndani. Basi sisi kwa hakika tumekuta hukumu hii katika kitabu chetu cha Taura. Fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume sasa akauliza Abdullah bin Salam, akamuuliza Abdullah bin Salam, liannahu, kwa nini akamuuliza huyu na yeye ni katika alikuwa ni katika Mayahudi? Liannahu, kwa sababu yeye min ahbarihim, ni katika mwanachuoni wao, huwa alikuwa ni shekhe mkubwa. Waqad aslama, alipokuja mtume kaslim, qala, bwana huyu akamwambia Muhammadi, kadhabu ya Rasulallah, hama bwana wamesema uongo. Fatalaba an-nabiy minhum at-taurata, kwa hivyo mtume akawataka walete kitabu, leteni kitabu chenu, leteni Taura. Falamma hadaruha, walipokileta kitabu, haya kwa hakika yapo kwa Mayahudi na kwetu sisi Waislamu tunayo mambo haya, kuficha baadhi ya mambo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hata kama ni msomeshaji, unakuwa unavikuta baadhi ya vitu huvisemi kwa sababu unavyo, unaona aibu, ukisoma vitakugusa, nafsi itakusuta. Kwa hiyo unaficha ficha, kuna baadhi ya sehemu utapita kabisa, uambie hapo baadaye, unakwenda mbele uje uambie kwa hakika mstari huu tunaruka tunakwenda kwingine, au darasa inafungwa kabisa, hakadha. Basi mtume akaambia leteni kitabu chenu.
Falamma ahdaruha, walipokileta mbele ya Mtume, wadaa Ibn Suria, aliweka Ibn Suria usba'ahu, kidole chake, ala ayati rajmi, kwenye aya ambayo inazungumzia alozini apigwe mawe, kaweka kidole. Ni hapa anamwonyesha mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huku tayari ashaweka kidole kabisa, mjumbe wa Mwenyezi Mungu haoni. Tayib. Faqala Abdullah ibn Salam, yule mwanachuoni wao Myahudi alokuwa akasilimu, yule shekhe wao akamwambia, ondoa, irfa usba'aka, ondoa kidole chako. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu hajui. Yule mwanachuoni ya Kiyahudi ambaye alisilimu akamwambia, ondoa kidole. Falamma rafa'ahu, alipokiondoa kidole, naam, idha ayatu rajmi tahammaki, aya ilokuja kuzungumzia kupigwa mawe wale mabana, taluhu fi taura, inamemetuka, ipo pale imeandikwa. Fa amara bihim an-nabiyyu, mtume akamrisha sasa watu hao wapigwe mawe. Farujima bil hijara, wakatandikwa mawe, hatta mata, mpaka wakafa. Hizi ni mbinu za watu maalum ambao yuharifuna kalam Allahi min ba'di mawadhihi, katika baadhi ya maeneo yake wako wale ambao wanachafua kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sura utaona huu ni shekhe anatoa mihadhara, anafundisha, anatoa khutba, lakini kumbe ndani kuna mengine, kuna malengo mengine kabisa kabisa. Darasa hii tuiache hapa inshallah, utakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu.